Nasema utapaka mafuta lakini mjini wendi, hakuna kilichobadilika.
Wende. We. Na joto hili unapaka mafuta na unabaki nyumbani?
Kuli anaendelea kuwa kuli tu.
Ah, kubeba mizigo.
Maanake katika timu zote ambazo zinashiriki Champion League mpaka hivi sasa, nani yuko chini?
Eh. Kwenye kundi lao yeye ndio yuko chini.
Nani yuko chini?
Yanga Afrika.
Na ndio maana nikasema unaweza kupaka mafuta lakini mjini usende.
Si bado mechi tatu.
Bado mechi?
Tatu.
Basi inshallah tusubirie.
Lakini Kisugu, kabla ya mechi hii ulishaapa kabisa, klipu mbalimbali zilisambaa, ukasema leo mtani wako atoki chini ya goli 3 atafungwa, lakini amebahatika kutoa sare ya goli 1-1.
Tusingoje.
Ni kweli nimezungumza hilo na nitaendelea kulizungumza kwa sababu mimi Yanga ni watani zangu. Yanga sio timu ambayo mimi naiombea dua. Maana yake kila ninapocheza Dar es Salaam Young Africans mimi naomba nini? Naomba mabaya. Lakini hata pointi moja ulioipata bado mimi moyo wangu burudani.
Ah.
Kwa sababu unajua siku zote kama nilivyosema awali unapaka mafuta lakini ndio.
We. Pointi moja ugenini. Bwana we.
Kwani Mazembe miaka miwili iliyopita Yanga alipata matokeo gani kule?
Ishinda.
Leo wamefanyaje?
Sare.
Wamepanda wameshuka?
Wameshuka.
Mimi ndo furaha yangu kuona Yanga inashuka.
Kwa hiyo TP Mazembe alikuwa underdog kwa Yanga.
Manake
Nasema kwa mchezo wa leo kupata suluhu, kwanza niwapongeze Mazembe kwa sababu miaka miwili iliyopita Mazembe walipoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Lubumbashi.
We bwana we.
Maana yake leo Mazembe amekwenda kupata suluhu, maana yake kiwango cha Mazembe kimepanda, kiwango cha utopolo kimefanyaje?
Kiwango kimekuwa. Labda wao kiwango kilikuwa unaweza ukamkuta pale pale juu kwenye kiwango chake.
Kimeshuka.
Yaani inawezekana Yanga wako kwenye kiwango chao, alafu Mazembe ameshtoka chini, amekuwa amefika pale kwenye kiwango cha Yanga, ndio maana ametoka sare.
Nimesema hivi na nitaendelea kusema. Kwanza niwapongeze Mazembe kwa mchezo mzuri, kwa namna ambavyo wamepambana, kwa sababu miaka miwili iliyopita walipoteza katika uwanja wao zile Dar es Salaam Young Africans.
Bwana
Leo Mazembe amekwenda kupata suluhu na Yanga. Maana yake kuna kitu Mazembe kimeongezeka, kuna kitu Dar es Salaam Young Africans kimefanyaje? Kimepungua.
Lakini pia kuna kitu kwa Dube kimeongezeka.
Nani?
Prince Mpumelelo, mwana mfalme, Champions League ile kaka.
Ana mechi 12 NBC, ana ligi, ana goli. Nasema hivi, inawezekana kwa Champions League lakini nenda kapima viwango vya Mazembe na nani? Na ndio maana nikasema pipa la mfuniko amekutana.
Tumesema Mazembe wao wamepanda kiwango na Yanga wameshuka kiwango.
Sawa.
Mpumelelo kafunga kwenye Mazembe alopanda kiwango.
Wewe ndio maana nikakwambia ukitaka kujua amekutana pipa la mfuniko kwenye mechi 12 kwenye ligi ya NBC, Mazembe nani Dube ana goli ngapi?
Bana we. Mimi sikumbuki. Mimi sikumbuki.
Mwandishi una kumbukumbu?
Mzee sikumbuki.
Isike hujui?
Mimi sikumbuki. Nikumbushe wewe unajua.
Ana goli. Kwa nini nimekuwa wanao kusema? Maana yake leo Yanga amekutana na timu dhaifu.
Bana we.
Timu ambayo mpaka Dube anakwenda kufunga goli, maana yake hiyo timu ni nini?
Bana.
Dhaifu.
Kisugu, ulisema hata ndimu utakalia ili mradi Mazembe
Mazembe hao.
Na nimekalia.
ashinde.
Umeikalia leo? Saa ngapi?
Yanga apoteze kwa bahati mbaya amepata suluhu, lakini kwangu nimeshukuru Mungu.
Mbona hujatuita tuone ukikalia ndimu?
She wangeshinda mjini tusingekaa.
Kwani hata isare unaweza ukakaa?
Sale mimi natembea kifua mbele je.
Bana we.
Yanga kama kabila Mnyamwezi bado ana mzigo mzito kichwani amebeba wenziwe. Timu 16 zote yuko chini Yanga.
Bana we.
Hakuna mtu anaweza kubisha. Mechi tatu goli moja pointi moja, kafungwa goli 5. Nani anabisha?
Kuna kubishana data kweli?
Nani? Hizo ni data.
Ndio, huwezi kubishana nazo.
Mtani usinichukue. Ndio ukweli huo. Umecheza mechi tatu, umesuluhu moja, umepata goli, una pointi moja, umefungwa goli 5.
Ongea na sisi sasa, ongea na sisi.
Takwimu mzuri hizo.
Hivi 5-1.
She, mbona umeumia?
Ile 5-1 ile.
Nimeona kabisa aliyekuwa nyumbani anashinda. Sasa unasema aliyekuwa nyumbani nani?
Tusaidie, tusaidie, tusaidie vidole vyako.
Kwani nani ipo nyumbani leo?
Anaambia ninyi waandishi ndio mnajua.
Tusaidie vidole vyako.
Kati ya Al Hilal na MC Alger, nani ipo nyumbani leo?
Mimi sijui, naambieni nyinyi.
Si wenyewe hatujui.
MS
Ali.
MC wale.
wanakuwa kwa wapi?
Nyumbani.
Wanashinda goli 2-0, wanakuwa na pointi ngapi?
Pointi 7.
Kisugu umegeuka pweza.
Pointi 7 wanakuwa nazo. Twende, tuendelee na hesabu, tuendelee na hesabu.
Milo yangu buda she.
Wanakuwa na pointi 7.
Kama mbele liko jeneza hususan la Makonde. Mimi navaa usia wa Ndengereko. Alafu naeka mkono kwenye jeneza naambia mtani, mwendo umeumaliza.
Bana we.
Mtani mwendo
Maneno yenu hayo Kisugu.
tangulia mtani.
Maneno yenu hayo Kisugu.
She, kuna muda mwingine Mwenyezi Mungu ana huruma.
Ba.
Ameona safari ya Kongo zaidi ya kilomita 3000 na something. Mwalimu Yanga nilikuwa namuona kwenye TV hivi analia.
Wewe hujaangalia mpira we.
Godi analia. Mzee wa She, dunia kiganjani sasa hivi bwana.
Umemwonaje? Kwenye TV, kwenye simu.
Nimeangalia matukio sio mpira.
Tucheke kidogo.
Kwa mimi nafikiri
Sasa safari itakuwaje ya mwalimu Yanga na Godi?
safari Kidogo Mungu kawapunguzia machungu.
Afadhali hata yule uvimbe wa miguu kidogo utakuwa sio sana.
Kidogo utapasuka, utakuwa sio sana.
Sawa sawa. Pole yao.
Pole hao.
Lakini tunawapongeza mpata sare ya kwanza.
Siwezi kuwapongeza.
Inaweza kuwarejesha kwenye mchezo wakafuzu robo finali.
Siwezi kuwapongeza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu.
Eh?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hawezi kufuzu.
Nchi Kisugu. Taifa letu wote Kisugu.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi hawawezi kufuzu. Aliyezoea akazoea tu.
Huyo Mungu wao na wao wana Mungu. Huyo Mungu wako na wao wana Mungu.
Aliyezoea sawa.
Na wao wanamuomba huyo huyo Mungu kwamba na wao wanataka
Basi Mungu alomuomba atawashushia malaika. Mechi ijayo sio Mazembe tena, malaika.
ili washinde. Yani kwa sababu aliombaga kucheza na malaika. Kwa hiyo washushiwe sasa malaika. Bwana Kisugu kesho.
La kwanza dakika ya 12.
Umesemaje Kisugu?
Ateba anafunga goli la kwanza dakika 12.
Wewe bwana Kisugu, wewe hizo dakika wewe na mahesabu hayo umeyatoa wapi?
Pasi anapokea ndefu kutoka kwa Fabius Mwamba Ngoma Shehe.
Fabrice.
Fabrice wewe unasema Mlangi, mimi Mdengereko nahitaji sasa.
Mlangi gani sasa Fabrice?
Kesho ni waombe wana Simba. Lazima tuzungumze ukweli, ununuzi wa tiketi kidogo umekuwa kusuasua. Tiketi bado zipo za shilingi 3000, shilingi 5000. Lazima tununue tiketi, twende kuisupport timu yetu, tuweze kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lazima niwaambie vita ni kubwa, vita sio ndogo, inatakiwa tupambane. Kwa matokeo ambayo aliyopata mtani, sisi kama Simba inatakiwa tusimame imara kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri tofauti na mtani aliofanyaje aliyoyapata.
Ili msishaka.
Tukumbuke kwamba sisi tuko katika uwanja wa nyumbani, tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao sisi wana Simba tumeupachika jina kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nafikiri mmemsikia mwalimu ameongea, kikosi kiko vizuri, kikosi kiko sawa sawa. Kazi kubwa imebaki kwetu sisi mashabiki kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana na washukuru jamani.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.